Anaweza nunua hata kaploti bila hata kuambia mzee. Mwingine anaweza tatuma pesa kwao, mama wao mnunulia kashamba bila kuelezea mzee. Haya, unakuta mama anaweza toka hata nyumbani aende anunue hata kama ni viti, sofa set na alete nyumbani bila kuambia mzee. Na ningesema hivi, wakati wamama anapopewa hizo pesa ama hizo hela, ni vizuri kwa sababu yule mzee ndio huwa anatoa ile pesa ile chama, wanakaa chini wanajadiliana, hizi pesa huwa nakupatia za chama, unataka tufanye nini na nini na nini. Lakini ikiwa hakuna majadiliano, mwishowe huwa kunakuja kuwa na shida, kwa sababu chochote yule mama anayenunua katika ile familia, iwe ni tangi, iwe ni mabati, iwe ni ploti amenunua, iwe ni kashamba, huwa inaandikwa namba ya kitambulisho ya yule mama. Kwa maana hivyo, wakati watapokuja kukosana mama na yule mzee, sababu familia ni mpaka kuwe na hiyo shida, yule mama anakuwa anastaki yule mzee wake kotini ama kwa wazee kwa ile barua ambaye amekuja nazo, sa ile vitu ambaye ameleta kwa boma, na kusema kwamba hata itangi ni mimi ninunua na niko na risiti yake, na ploti fulani hii tunaishi ni mimi nimenunua na ndio risiti yake. Sasa nakuta ule mzee anazidi kufinyika kwa sababu kuna mahali alikuja akaingia kwenye mtego ambaye hakujua. Sasa kila kitu katika familia, hata wengine unakuta mama ndio anasomesha watoto na hata wamama wengine ndio huwa anaenda hata kuangalia watoto akiwa shuleni. Sasa yule mtoto anakuwa akiwa anajua kwamba baba yetu hanipendi kwa sababu sijai muona shuleni, lakini sio hivyo. Hapana, pengine mzee huwa ako na shughuli na sababu mama ako pale nyumbani ndiye ana ile nafasi ya kwenda kufikia yule mtoto, lakini wakati anapoenda shuleni anaenda kupanda yule mtoto mbegu mbaya kwamba hata baba yenu hawezi tafuta siku moja kuja kufikia shuleni. Wewe katika familia kunafaa kila kitu ama kila jambo watu wanataka kutekeleza ama kufanya jambo ni mpaka watu wakae chini waweze kuelewana, kwa sababu ya siku ya kesho usio kuna moja atakaye laumu mwingine ama kumwekelea mzigo, sababu mama akiwa anapata pesa kama hizo ananunua kashamba kwao nyumbani, anatumia mama yake ama ndugu yake, anambia ninunulia kashamba kwetu nyumbani, ninunulia kaploti. Mwishowe akija kufurugana na ule mzee, yeye kumbe alitengeneza makao yake mapema kwao nyumbani. So nakuta kuwa ana nguvu ya kuondoka katika ile familia kwa sababu kuna msingi alitengenezaga na ile pesa ya ule mzee kwao nyumbani. Kwa hivyo ningesema kwamba wazee wawe waangalifu wakati wanapotoa hizi pesa za hii michango ya mama, wajue hii pesa mama ninakutolea ama hii pesa natolea mke wangu, ninamtolea ikiwa na malengo gani? Ninamtolea tununue shamba ama tujenge nyumba ama tununue tangi ama tufanye ama tusomeshe watoto. Lakini siwe ati mzee tu kazi yake ni kutoa tu pesa, kutoa tu pesa kila mwisho wa mwezi, lakini hajui si pesa zinaendaka wapi. Kwa hivyo kama wazee ni vizuri chochote mnapopatia wamama muulize, hii pesa nimekupatia unataka kufanyia nini? Isije ikawa mwishowe ni fimbo ama pigo la kupiga mzee wa boma.
Okay, karibu sana. Leo tunaongelea mambo mazuri na makubwa ya kusaidia jamii. Tunaongelea kuhusu vyama vya kina mama, tunasema merry-go-round. Watu wengi wananyanyasa wazee kupitia hiyo merry-go-round. Ndio mchungaji anatuelezea siku ya leo. Ni maneno yake. Na wizi na utapeli na ugaidi unapitia kwa mambo kama hayo, kwa sababu kama mama si mwaminifu, unakuta excuse me, unakuta anambeba mzee wake kama kitega uchumi, na unakuta haya ni mambo yanatokea kila kukicha. Unakuta watu wanakaa kwa ndoa, na ndio unakuta hii ndoa haiwezi kusonga kwa sababu ile mapato kidogo mama anapata anamuibia mzee na anapata kuinvest kwao, kujenga kwao. Kwa hiyo yeye ana malengo ya kuishi katika zile familia, na ndio unakuta familia si strong kwa sababu unakuta mama akili yake hayuko mahali ameolewa, akili yake iko nyumbani kwao, na ndio unakuta hata saa ingine wamama wakipigana Wanasema utanilipa ile deni yangu, na huku watoto tumeshindwa kupeleka shuleni kwa sababu ile mapato kidogo mzee anapata, yeye anasukuma kusaidia, yani kukopeshana. Na wakati mafarakano itatokea ndio unasikia hata ile deni yangu utanilipa. Pesa imetoka wapi wakati sisi hatuna pesa? Swali kwa hapo katika jamii. Tuendelee, mtumishi wa Mungu, karibu sana kwenye mafundisho ya siku ya leo.
Katika hiyo hali nikienda kumalizia hii hatua ya